Mimi nashangaa hata wanaosemaga ni sikukuu ambazo watu wanakuwa hawana hela Januari. Kwani wewe kupanga wewe mipango yako? Nitakula kuku mmoja, nitakula kuku wawili, kuku wawili shilingi 30,000. Si maana yake? Ubwabwa unakulaje wewe? Halo? Soda unakulaje? Yaani unaweza ukala mpaka ukashinda ada. Mwezi wa kwanza mgumu, nani akakwambia mwezi wa kwanza mgumu? Ni wewe huna mipango juu ya mwezi wa kwanza. Kwa sababu ukijua mwezi wa kwanza ni mwezi wa kodi. Inawezekana mwingine unalipa mwezi wa tatu, lakini mwezi wa kwanza ni mwezi wa kodi, ni mwezi wa ada. Tuko kwenye kilimo, wakulima tunalima, si ndio yake? Unajipanga tu, lazima ujichuni kwenye matumizi. Watu wengi mko hapa, 23 ni mwaka uliokushinda kwa sababu hujayadhibiti matumizi yako. Alafu katika kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho makini, mimi nina kushauri usiishi maisha ya kushindana 2024. Mimi nakushauri, unaweza ukajiingiza kwenye mambo ya ovyo kwa sababu unataka kwenda kwenye level ambayo si ya kwako. Si vibaya kutamani kununua kiwanja Mwanjelwa, lakini kabla hujatamani kununua kiwanja nyumba Mwanjelwa, uliza kwanza nyumba Mwanjelwa shilingi ngapi? Nyumba ambayo utauziwa shilingi milioni 50 Isyesye, ukifika Mwanjelwa ni milioni 500. Ni hapa hapa Mbeya, si ndio? Wakati mwingine ni wilaya hii hii, lakini location. Wazazi wengi mko hapa, wewe kipato chako kwa siku shilingi 5,000 ndio kipato chako. Matumizi yako kwa siku ni shilingi 10,000. Hebu tuambie 5,000 nyingine unaipata wapi? Sababu kama ni mwanamke tutakwambia ni danga, na kama ni mwanamume mwizi wa simu hapo. Ndio maana nimekuambia, nimekutahadharisha na narudia tena mpendwa, ukikaa na mtu hata kama anaabudu mpaka analia, usikubali kumwachia simu yako, ataondoka nayo. Utaona umemaliza mwaka vibaya. Watu wote waliofanikiwa kwenye maisha, watu wote, cha kwanza huwa wanapiga mahesabu. Nikushauri kitu kingine ili 24 ufanikiwe. Yaani kuna watu wako hapa, kesho tarehe 1 ameshapanga safari kwenda kukaa kwa mama mdogo miezi miwili. Mwezi wa pili mwishoni anaondoka anaenda kwa baba mkubwa miezi mitatu. Mwezi wa tano huo. Mwezi wa tano anaondoka anaenda Singida miezi 4. Ukirudi unakuta mwenzio ile nauli uliyotumia mwenzako kanunua kijiko. Hawezi tena kuanza kijiko tena kwa sababu alishanunua kijiko. Kwa hiyo mimi ushauri wangu juu ya 24, 24, 24. Hebu chukua dakika moja hapo. Zungumza na mwaka 2023. Unavyoingia 24, chochote ambacho ni cha ovyo kiache 23. Pray now. Omba. Omba hapo ukiwa umekaa. Nakupa tu dakika moja. Nakupa tu dakika moja. Tamka moyoni. Tamka tu moyoni. Nataka twende hapa kwa hesabu sana. Chochote ambacho kimekuwa kikwazo 23, mwambie tu Jehova, 24. 24 ni mwaka wa kuingia nikiwa sina chochote. Sina chochote. Sina chochote. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Kuna vitu Lazima uvikanyage. Ombea hata watoto wako. Na wewe unatupata kwa radio. Kama tumebakiza dakika 2 kuingia 24, mimi najua tutaingia. Omba, lakini kataa. Najua roho ya madeni imekusumbua sana, umenyanyasika sana. Ukipita na kuonyesha vidole, huyo ni mama alipagi madeni. Kataa hilo jina, kataa, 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 kataa. Endelea kuomba. Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe huvitaki, vimekutesa 23. Viwekee kizuizi visiingie, nafsi yako iachie. Kuna vitu lazima uviachilie viende, lazima uviachilie viende, lazima uviachilie viende. Jina la Yesu. Hata kama ni mama yako mzazi, ni mzimu wa baba yako, ni mzimu Kuna watu umekuwa nao karibu, maisha yako yamekuwa ya ovyo sana, sababu zile ni roho. Bwana anazungumzia habari ya kutuhamisha kutoka 23 kwenda 24. Akuhamishe ukiwa mtu sahihi, ukiwa unatembea na unaishi kwenye baraka za Mungu. Ishi kusudi la Mungu, ishi mapenzi ya Mungu, ishi, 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 ishi. Yesu. Haleluya, haleluya. Chapia Jehova makofi. Chapia, chapia.
Touch. One touch. Leo tumekwenda tofauti sana. Mabomu haya niliyoyalipua yakawalipukie maadui zako. Yakawalipukie maadui zako. Yakawalipukie maadui zako. Haleluya. Yakawalipukie maadui zako. Chapia Yesu makofi, sema amen. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. Kwa mujibu wa simu yangu imebadilisha hapa, leo ni Januari. Mungu ni wa ajabu sana, ni wa ajabu mno. Januari 24 tarehe 1. Furaha uliokuwa nayo hakuna mtu ataichukua. Natangaza nabii wa Bwana, hakuna mtu ataiondoa hiyo furaha ulionayo. Atakayejipanga kuiondoa furaha yako utaichukua na ya kwake. Chapia Yesu makofi, makigelegele vingi mpaka maadui. Haleluya. Lakini kitu kikubwa zaidi, wako watu saa hii wanapanga kuharibu mipango yako. Sijui umebeba nini kwa ajili ya Bwana. Ni moyo tu uliochangamka au umebeba na sadaka? Kuna vitu ukivikosea saa hii vinaweza vikakugharimu miezi yote 12. Naomba shika sadaka yako. Sadaka yako ya kwanza. Sadaka yako ya kwanza kwa mwaka huu. Sadaka yako ya kwanza kwa mwaka huu. Natafuta lugha nzuri siipati, lakini nataka neema ya Bwana ifanye kazi. Mimi nimeamua kuifanya kazi ya Mungu mwaka huu 2024. Sijui wewe. Kuna vitu nilimwambia Mungu kabla ya 24 viwe vimekwisha. Ninachoamini katika ulimwengu wa roho vimeisha. Bwana avithibitishe tu katika ulimwengu wa mwili. Na ninaamini nitakapokuwa naondoka hapa, vitu hivyo havitanifuata tena. Baba, tunakwenda kutoa sadaka. Mioyo yetu imejaa sifa, imejaa shukrani. Mioyo yetu imejaa furaha sana. Tunakupenda Mungu. Ni mwaka mpya huu. Kila jambo baya tumeliacha 2023. Tutetee. Tunapokwenda kutoa sadaka, tunatoa sadaka kwa ajili ya familia zetu.
Kwa ajili ya biashara zetu, kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya kazi zetu, ukazibariki. Amen.
Damu ana uzima wa milele. Watazame kanisa lako, wanahitaji uzima wa milele, baraka za milele, neema ya milele, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu. Hiki ni kikombe cha agano. Watu hawa wakawe sehemu ya mafuta ya GMCL. Kila adui wa watu hawa akakutane na yale mashambulizi ya mabomu, yakampoteze kabisa kwenye ramani ya dunia, na jina lake litasahaulika pamoja na watoto wake. Ninyi ni watu wa thamani sana katika maisha. Ni vile hamjui. Ninaomba mishumaa, ninaomba watendakazi wa 7 waje hapa mbele, watendakazi waliovaa hizo. Yes. Haleluya. Liko tendo la kinabii kwenda kulifanya hapa. Nitakupa mkate pamoja na mshumaa. Amen. Lakini ni tendo la kwenda kupokea baraka dabodabo. Ninyi ni watu wa muhimu sana mbele za Mungu, ni watu wa muhimu sana. Tumeitwa kuifanya kazi ya Mungu tu mahali hapa. Mimi vingine sivijui kabisa. Tumeitwa kuifanya kazi ya Mungu. Najua 2023 umekuwa hapa, lakini umekuwa ukimsema sana nabii. Unakosea. Kuna mtu anataka kukusababishia madhara, kukuambukiza kwenye ujinga alionao. Epukana naye 24. Ukiona mtu analeta stori zinazoelekea kukutenga na baba wa kiroho, avoid with them because you can kill yourself. Nakwambia, nina deni kwenu 2024.
Natamani kuona kila mmoja na furaha. Natamani kuona kila mmoja ni mwenyeji mahali hapa. Haleluya! Natamani kuona kila mmoja awe mwenyeji mahali hapa. Geukie jirani yako, mwambie usinifanye mimi mgeni bwana. Mimi mwenyeji. Acha kunizingua. Mimi ukinizingua na mimi nitakuzingua vile vile. Umekuja hapa ndio tuifanye kazi ya Mungu basi. Hayo mengine unajua wewe. Mshumaa huu nauwasha katika ulimwengu wa roho katika maisha yako. Hakuna giza litakuweza. Hakuna mchawi atakusogelea kwa sababu wewe ni moto. Baba, ninawasha mshumaa huu, ishara ya kwenda kuyaweka neema na kuyamulika maisha ya yule mama na yule baba, kaonekane kwao. Naomba nitakapokupa mshumaa, wahudumu natamani waongezeke kwa sababu ya tendo lenyewe. Acha mimi niwape bwana. Wewe vipi? Rudisha huko. Unataka kunitangulia mimi eti? Jana anataka kuifanya kazi ambayo sijamwambia ifanye. Baba, hii ni nuru ya kutembea nayo 2024 mwaka huu. Pasitokee giza wala adui katikati yetu. Yeyote atakayejiinua akateketee kwenye huo moto, maana Mungu wetu ni moto ulao. Baba, wale maadui kwa namna ya tofauti sana. Jina la Yesu, amen. Naomba hiyo mtoe. Kama nilivyosema, Ndani humo tumejaa sana, na una muda wa maombi, nikiwa nimekupa mshumaa. Tafadhali wahudumu, mnaweza mkatoka nje, mtu nikimpa mshumaa na kwenda kule anawasha, anaweza ukakaa kwenye benchi pale nje ukaendelea kuomba, lakini hapa pia nitakupa mkate. Amen. Kwa hiyo nitakukabidhi mshumaa, nitakukabidhi na mwili wa Kristo. Sema amina. Ishara ya kwamba mwaka huu baraka zitakuja mara tano tano. Sababu ni mwaka tumekusudia kufanya kazi. Haleluya. Basi naomba wimbo wa kuabudu praise, wakati watu wanakuja kwa ajili ya kuchukua mwili wa Kristo na kuja kuchukua mshumaa. Ninaomba tafadhali, no. Nimesema nyinyi tokeni nje, hapa ndani pana joto.